Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Desemba 2, 2023, siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye kurasa za mbele kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema matokeo ya utafiti VVU yaonyesha mafanikio. Hayo ni matokeo ya utafiti wa virusi vya ukimwi yaonyesha mafanikio. Maambukizi kwa vijana yapungua, rushwa ya ngono bado kikwazo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Matokeo ya utafiti VVU yaonyesha mafanikio. Maambukizi kwa vijana yapungua, rushwa ya ngono bado kikwazo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema mstaafu jela kwa kumhonga ofisa utumishi. Mstaafu jela kwa kumhonga afisa utumishi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa inayosema sheria mahakama ya kadhi yafutwa. Sheria ya mahakama ya kadhi yafutwa. Mapigano makali yazidi kutikisa ukanda wa Gaza. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini jaji mkuu akerwa na mawakili kutumia lugha chafu. Jaji mkuu akerwa na mawakili kutumia lugha chafu, huku Rais Samia aeleza maumivu nchi, mabadiliko tabia ya nchi. Huyu ni Rais Samia aeleza maumivu ya nchi, mabadiliko ya tabia ya nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo ndani ya gazeti lako la Nipashe kuna habari inaanza na kusema Ten Hag Onana bado namba 1. Huyu ni kocha wa Manchester United. Ten Hag asema Onana bado ni namba 1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Simba Yanga fanye ni kweli. Hiyo ni habari ukurasa wa 24. Lakini kuna habari kubwa inayosema Simba Yanga fanye ni kweli. Vigogo hao wanahitaji ushindi tu ili kujiweka pazuri makundi. Vigogo hao wanahitaji ushindi tu ili kujiweka pazuri. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Upate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Shime bahati imetubeba. Huyo ni Shime asema bahati imetubeba. Na tukiachana gazeti lako la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Kapinga, hatutawavumilia wasambazaji wa vifaa vya umeme wazembe. Huyu ni Kapinga asema hatutawavumilia wasambazaji wa vifaa vya umeme wazembe. NHC yapata tuzo ulipaji kodi kwa uaminifu TRA. NHC yapata tuzo ulipaji kodi kwa uaminifu TRA. Lakini kuna habari inayosema Samia kuzindua program nishati safi ya kupikia. Samia kuzindua program nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Habari ikisema itazinduliwa Dubai na itahudhuriwa na marais wa nchi mbalimbali na viongozi juu ya serikali na mashirika ya kimataifa. Programu hiyo inalenga kuokoa vifo vya wanawake zaidi ya watu 500,000 barani Afrika wanaofariki kila mwaka kwa kutumia nishati chafu. Itaokoa hekta milioni 3.9 za misitu inayotumika kila mwaka kwa matumizi ya kuni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini shilingi bilioni 11 kujenga daraja la Bibititi Rufiji. Shilingi bilioni 11 kujenga daraja la Bibititi Rufiji. Tanzania Malawi watia saini mkataba wa sekta ya usafirishaji. Tanzania na Malawi yatia saini mkataba wa sekta ya usafirishaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga na lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema Simba kuivaa Galaxy leo. Simba kuivaa Galaxy leo. Singida Fountain Gate sare 2-2 na JKT viwanja vya Liti. Singida Fountain Gate sare 2-2 na JKT viwanja vya Liti. Lakini Tabora United ya walamba Mtibwa Sugar 2-1. Tabora United ya walamba Mtibwa Sugar 2-1. Lakini kuna habari kubwa ambayo imechukua vichwa vingi vya habari kwenye magazeti nchini Tanzania ni habari inayosema Yanga kukipiga na Al Ahly kwa Mkapa. Yanga kukipiga na Al Ahly kwa Mkapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo tunaanza na habari inayosema Tanzania yetu Ndani ya gazeti ya Tanzania Yetu habari inayosema kiti cha moto. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika habari inayosema kiti cha moto. Wengi hukumbukwa na misukosuko, wengi hukumbwa na misukosuko. Chongolo wa kwanza kuandika barua kuachia ngazi. Mseko asema kujiuzulu lazima iwepo misingi miwili. Lakini Rais Samia ataka kasi kwa mataifa makubwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na kuna habari inayosema kiwango cha kufubaza VVU sasa 75%. Kiwango cha kufubaza VVU sasa ni 78%. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Bashungwa atoa siku 7. Bashungwa atoa siku 7. Ni nini? Pata nakala yako kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwa habari kwa kina. Lakini Makonda aendelea kuwashukuru viongozi wa dini. Makonda aendelea kuwashukuru viongozi wa dini. Hiyo ni habari ukurasa wa mbele wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Simba Yanga vitani leo. Simba Yanga vitani leo. Simba ipo Botswana, Yanga kwa Mkapa. Lakini kuna habari inayosema Arsenal wajadiliana mkataba wa Mjapani Tomiyasu. Arsenal wajadiliana mkataba wa Mjapani Tomiyasu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania Yetu, tuangazie gazeti lako la Dira na lenyewe kuna habari kubwa kipaumbele kwenye kurasa mbele inaandika Dr. Kikwete na afisa mtendaji mkuu wa GPE watembelea shule ya msingi Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema naibu waziri Kapiga ataka makandarasi kupewa mkataba wa usambazaji vifaa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huku UN yapania kumaliza ukimwi ifikapo 2030. Watu milioni 39 wanaoishi na virusi duniani kote, kati yao milioni 20 wapo Afrika. Waziri Ummy Mwalimu ataja mikakati ya kupambana na janga hilo nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini waziri Bashungwa ahimiza mabadiliko uwajibikaji kongamano la wahandisi. Lakini Kinana msifu Rais Samia kumuenzi Bibi Titi kwa vitendo. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika wana tennis maarufu ndugu wa Marekani watu wa Tanzania. Wana tennis maarufu ndugu wa Marekani watu wa Tanzania. Wababe wa Kariakoo wana jambo lao leo. Wababe wa Kariakoo wana jambo lao leo. Yanga wapo kwa Mkapa kuvimbiana na mabingwa Al Ahly. Simba watatangulia mapema kupimana na ubavu na ugenini na Jwaneng Galaxy. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini tukiachana gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Gazeti la Jumamosi ya leo, gazeti la Habari Leo kwenye kurasa mbele linaandika mkataba daraja la Bibi Titi la bilioni 11.5 wasainiwa. Lakini kuna habari inayosema mawaziri wajieleze kero ya umeme na mafuta. Mawaziri wajieleze kero ya umeme mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa pili kuna habari pia inasema aliyejifungua pacha wanne Arusha aomba msaada. Aliyejifungua pacha wanne Arusha aomba msaada. Lakini bado kuna habari inayosema kampuni ya China matatani yapewa siku kujieleza. Kampuni ya China matatani yapewa siku kujieleza. Samia tabia nchi yaumiza pato la taifa. Tanzania kuitisha mkutano nishati safi ya kupikia COP 28. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini mahakama yatupa pingamizi mradi wa EACOP. Mahakama yatupa pingamizi mradi wa EACOP. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Huku Tanzania Malawi kushirikiana sekta ya usafirishaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Maambukizi mapya ya VVU yapungua kufubaza kufikia 75%. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Tanzania yabaki nafasi ya 121 viwango vya FIFA. Tanzania yabaki viwango vya 121 viwango vya FIFA. Lakini Yanga Simba mtegoni ligi ya mabingwa. Yanga Simba na mtegoni ligi ya mabingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Huku Mtibwa yazidi kudidimia ligi kuu. Mtibwa yazidi kudidimia ligi kuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Na tukiachana gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mbele, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaandikwa Bashungwa awapa siku 7 kuja na mpango wa kazi.
Bashungwa awapa siku 7 CRG7 kuja na mpango kazi. Rais Samia kuokoa afya za akina mama Afrika. Rais Samia kuokoa afya za akina mama Afrika. Kapinga awagiza TANESCO kufanya kazi kwa weledi. Hiyo ni gazeti la Mwanahabari. Bado naendelea kwa habari kurasa mbele. Maambukizi ya ukimwi yazidi kupungua nchini. Maambukizi ya ukimwi yazidi kupungua nchini. Tanzania na Malawi kuingia makubaliano katika sekta ya usafirishaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari ndiyo linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.